صلوا على أبي القاسم Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. آمين آمين يا رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، بداية tunawakaribisha sana katika semina yetu hini ambayo kwamba itakuwa inahusiana na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakumbushana ndani yake baadhi ya taalim, baadhi ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban vikao kama hivi hasa lengo kubwa ni kukumbushana, sababu nikiangalia nyuso nyingi ni wasomi, nyuso nyingi ni wasomi. Kwa hivyo tutakumbushana tu baadhi ya mambo, na huu ndio uslubi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuachia, lakini pia ndio uslubi wa Qur'an, kwa sababu kitu unaweza ikawa unakijua lakini ukawa unaghafilika nacho. Hata unaweza ukajikuta mara nyingine kuna kitu unakijua unakifahamu, lakini ukaenda ukakisikia kinazungumzwa sehemu ukapata hamasa, utafikiri ndio mwanzo wa kusikia. Wewe nikutolea mfano, mathalan sadaka. Hakuna mtu asiyejua umuhimu wa kutoa sadaka, lakini wewe simama msikitini waambie watu tunataka sadaka bwana kwa ajili ya maendeleo, unaweza katoa watu wawili watatu, lakini kuna watu hao mfano kina Mazinge, wewe utasimama hapa utaitisha sadaka utapata 5,000, lakini kuna mtu pale akija akazungumza atapata 500,000, na watu ni hao hao, kuonyesha kwamba yani binadamu tumeumbwa kukumbushwa sana, kusemewa sana, kuambiwa sana, wama ila dhalik. Mimi muhadhara wangu unwani itakuwa ni namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamiliana na wasiokuwa Waislamu, muamala wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na wasiokuwa Waislamu. Taban, bitabiati alhal, unaposoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, utakuta aliamiliana nao kwa rehma, kwa upendo, kwa mshikamano na kwa huruma. Lakini pia ukisonga mbele ama kwa lugha pana zaidi, aliamiliana nao kwa asalibi mbalimbali, yani kwa namna mbalimbali kulingana na hali yenyewe inavyokuwa. Kuna wakati anaamiliana nao kwa upole, lakini kuna wakati anakuwa ni mkali, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoamrisha katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba katika baadhi ya sehemu walyajidu fikum ghilza, wapatane na ugumu na uzito kwenu nyinyi. Yani kuna baadhi ya sehemu hakuna kuchekeana, hasa yanapohusiana mambo na kuwaonea watu, Kupora mali za watu, kuwadhulumu wengine, kuwanyima haki za msingi wengine. Katika sehemu kama hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana nao kwa ugumu kidogo, lakini ugumu wenye uadilifu, hakuna dhulma ndani yake. Lakini inapokuja ni kadhia yake yeye binafsi, utaona alikuwa yani yeye kama yeye, utaona alikuwa akiamiliana nao kwa upole sana, na wala alikuwa hawaletei taabu sana. Angalia maudhi ambayo kwamba walikuwa wakimfanyia Makka, angalia maudhi ambayo kwamba aloyapata kule Taif na mfano wake. Lakini kama tutakavyoangazia katika muhadhara wetu, ukija katika kadhia ya Mayahudi wa Banu Qainuqai wamemfunua mwanamke nguo sokoni, kisha wakaketi kumcheka. Vita vilirindima, Sheikh. Kwa hivyo huu ndo ufupi wa muamala wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo unapoangazia vitabu vya sera, unapoangazia vitabu vya hadithi, utakuta pamoja na wao kumuudhi sana na kumtukana na kuinusha hisia zake kwa sampuli mbalimbali mbali ya maudhi, lakini mara nyingi yeye alikuwa akiwastahimilia, alikuwa akiwasamehe. Mfano tu nitoe mfano mmoja tu, na mifano ni mingi. Mfano mmoja tu katika Sahihu al-Bukhari, kisa cha kusilimu sahaba mmoja ambaye kwamba alikuwa akiitwa Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal huyu alikuwa ni mkubwa wa kabila la Yamama. Tuangazie kidogo kisa cha kusilimu kwake, kisha uone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiamiliana vipi mara nyingi na wasiokuwa Waislamu. Riwaya ambayo kwamba iliyoko katika Sahih Bukhari nasema, an Sa'id ibn Abi Sa'id annahu sami'a Aba Hurairah yaqul ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khaylan qibala Najd. Anasema Abu Huraira, Abu Sa'id anasema alimsikia Abu Huraira yasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituma kikosi cha wapanda farasi upande wa Najd. Fajaat birajulin min bani Hanifata yuqalu lahu Thumamah ibn Uthal. Wale kikosi wakaja na mtu katika kabila la Yamama anaitwa la Banu Hanifa, anaitwa Thumamah ibn Uthal, sayyidu ahli al-Yamama, ambaye kwamba huyu alikuwa ni mkubwa wa kabila la al-Yamama. Farabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, walipomleta katika msikiti wa Mtume, walichokifanya wakamfunga katika kipia cha msikiti, yani wakamfunga katika nguzo ya msikiti, wakamfunga na kamba, mateka huyo adui huyo. Fakharaja ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya hapo Mtume akatoka akaja akamkuta amefungwa Thumama katika nguzo ya msikiti. Faqal, Mtume akasema, madha indaka ya Thumama, Thumama una nini? Faqala indi ya Muhammadu khairun, kaambia Muhammad, niko na khairi tu, sina ubaya wote. Angalia majibu aliyomjibu katika hali hiyo, ni majibu ya kijeuri. Akamwambia, in taqtul taqtul dha damin, ukiwa utachukua maamuzi ya kuniua, ujua umeua mtu ambaye kwamba ana ukoo, manake watalipiza kisasi. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, lakini ukinifanyia ihsani ukaniachia huru, utakuwa umemfanyia ihsani mtu ambaye kwamba anajua kushukuru. Wa in kunta turidu almala, ukiwa unataka mali, fasal tu'ta minhu ma shita, omba utapewa kiasi utakacho. Ni majibu ya kijeuri sana tena. Angalia lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kana ba'da alghadi, Mtume akamwacha mpaka kesho yake. Faqal, ilipofika kesho akasema, ma indaka ya Thumama, Thumama una nini? Ilipokuja asubuhi, qal ma qultu laka, kaambia sina chochote isipokuwa kile kile nilichokuambia jana. In tun'im tun'im ala shakirin wa in taqtul taqtul dha damin wa in kunta turidu almala fasal tu'ta minhu ma shita.
Fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwacha ile siku ya pili. Akaja tena siku ya tatu akamuuliza Thumama, una nini? Thumama ibn Uthali akamjibu vile vile majibu yake ya kijeuri alomjibu siku ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akasema, atliqu Thumama, mwachieni Thumama aende. Subhanallah, mtu ni adui wake, amemjibu majibu ya kijeuri siku zote tatu, kisha akaja akatoa maamuzi ya kwamba mwachieni. Angalia natija yake. Fantalaqa ila nakhlin qaribin min almasjid. Thumama alipoachiliwa na Mtume akatoka akaenda katika kichaka cha mitende kilikuwa karibu na msikiti wa Mtume. Faghtasal, alipofika pale huwa kuna sehemu kuna maji, akakoga. Thumma dakhala almasjid, kisha akaingia msikitini. Faqal, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah, sallu ala alhabib.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Angalia muamala wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unamfanya Thumama anafanya nini? Anaslimu. Na hasa ukisoma historia ya kuenea Uislamu, haukuenea kwa upanga. Uislamu ulienea kwa tabia njema kama hizi. Uislamu ulienea kwa huruma na upendo. Angalia unaposoma historia ya kuingia Uislamu Afrika Mashariki. Uislamu Afrika Mashariki uliingizwa na watu sampuli tatu. Watu waliokuja mwanzo mwanzo kabisa wa Shirazi, waliotokea Shirazi, Washirazi waliokuja wakaishi Kilwa na wakawa na mamlaka yao Kilwa, ni watu wa sampuli ya mwanzo kabisa waliofika mwanzo Afrika Mashariki. Watu wa pili walikuwa ni Waomani na watu watatu ni Waarabu wa Yemen. Sasa unaposoma vitabu vya historia ya kuingia Uislamu Afrika Mashariki, waliuingiza vipi Uislamu? Walipambana na watu wa Afrika Mashariki? Watapambana vipi nao wakati wao walikuwa ni wachache na hao ni wingi? Walichokuwa wanakifanya hasa Waarabu wa Yemen, wao walikuja kwa biashara lakini na dawa. Mtu anakuja anaweka bidhaa zake hapa anauza. Kifika muda wa swala yuwaswali pale. Basi watu wanamshangaa, vipi unafanya kitu gani hiki? Anawaambia bwana, hiki kitu ni hivi ni hivi ni hivi. Anaelezea hii ni dini ya Mwenyezi Mungu kadha kadha. Basi baadhi ya watu wanavutika, wanasema na sisi tunataka tushirikiane na wewe. Lakini inaanza kwenye tabia zake njema ambazo kwamba anaonyesha. Lakini si hivyo tu, baadhi ya ulama wa Yemen ambao kwamba waliokuja wakafanya biashara huku, nakuta mtu anafungua duka, mtu akija ananunua sukari anamuongeza na majani, akinunua hiki anamuongeza hiyo. Vipi bwana, mbona hii si kawaida ya watu wengine? Anambia hii ni dini yetu ya Uislamu inatufundisha hivi. Majani na sukari na chumvi ziliwafanya wakasilimu baadhi ya watu, jiji kizima kinasilimu. Najua hasa ukiangalia wakati huo nyuma ilikuwa vitu kama hivi, majani, sukari, sabuni, yani ilikuwa ni vitu ghali sana tofauti na sasa hivi. Hii ndio namna ambayo kwamba Uislamu uliingia. Basi Thumama baada ya kusilimu aliongea maneno mazito sana kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, wallahi ma kana ala al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhik faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya. Kaambia Muhammad, wallahi hakuna uso wowote katika hii ni ardhi ambao kwamba nilikuwa nauchukia zaidi ya uso wako, lakini ambia sasa hivi hakuna uso ambao kwamba naupenda zaidi ya uso wako. Sallu ala alhabib. Wallahi ma kana min dinin abghadha ilayya min dinik fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya. Kaambia hakuna dini ilikuwa naichukia zaidi ya dini yako, lakini sasa hivi hakuna dini inayoipenda zaidi ya dini yako. Wallahi ma kana min baladin abghadha ilayya min baladik fa asbaha baladuka ahabba albiladi kulliha ilayya. Hakuna mji nilikuwa nauchukia zaidi ya mji wako, lakini sasa hivi hakuna mji naupenda zaidi ya mji wako. Allah. Wa inna khailaka akhadhatni wa ana uridu al-umra. Angalia, lakini kabla hatujaendelea, yani kanuni ni ile ile ya kwamba wa ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie watu ihsani utaziteka zile nyoyo zao.
Ihsani yako unaoifanya inamfanya mtu kuwa ni mateka kwako wewe. Unajua mtu ambaye kwamba alokupa chake unakuwa huna sauti mbele yake. Angalia, mara nyingi hata wanasiasa na watu wengine wanapotaka kufanya lao, kwanza wakija wanatembeza bahasha. Wakishatembeza bahasha, manake wanajua kwamba wakishakupa wewe bahasha, wakija utawasikiliza tu, utakuwa huna sauti tena. Yaani mfano wake ni mtu unamdai, umetoka siku hiyo unamdai siku nyingi, ni mdarai, anakusumbua kweli kweli. Umetoka nyumbani kwako unasema leo atanitambua, lakini ukafika nyumbani kwake, walipofika, oh, vipi ndugu yangu bwana, za siku nyingi, karibu bwana, unatumia soda gani? Akakuletea soda, bado hujakaa vizuri, akakuletea halua, hujaketi sawa sawa, akakuletea kahawa na tende, karibu bwana, vipi bwana, siku nyingi, una nini bwana? Ah, unajua bwana, ile amana yetu bwana, unajua kulikuwa kuna shida kidogo. Yaani utaanza kupita huku kule, lakini zile ghadhabu ambazo kwamba ulizotoka nazo zote zitaisha. Kwa sababu gani? Tayari kashakupa. Wanasema Waswahili kwamba penye udhia penyeza nini? Penyeza rupia, si ndio? Kwa hivyo sasa katika miamala yetu sisi kama duati pia, unapoona kwamba unataka kupeleka fikra fulani pahali fulani, ukaona wale watu ni wazito, unajua kuna asalibi nyingi katika dawa. Kuna usulubi wa fikra, utawapata watu wenye fikra kama wewe. Lakini kuna uslubi ambao kwamba unawalingania watu ambao kwamba hawana fikra, hawana mila wala desturi. Hao katika asalibi zao nyepesi kabisa ni kufanya nini? Ni kuwapa hadia kidogo. Najua mmoja katika wanazuoni wakubwa Afrika Mashariki, Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl, ambaye kwamba ndio muassis wa masjid na chuo kikubwa cha Riadha Lamu. Chuo cha Riadha Lamu ambacho kwamba ndicho kilichotoa wanazuoni wetu wote wa Kenya unaoona. Yaani mwanazuoni yoyote unaomuona sasa hivi Kenya, ujue ni mtoto, ni mjukuu, ni kitukuu cha Riadha. Yaani wewe sijui nani ambao kwamba utamsema Kenya ambao kwamba si mtoto wa Riadha, ima kielimu au kinasaba. Kwanza kinasaba usiulize. Kina Said Ahmad Badawi mwenye baba mufti wetu wa Kenya, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kina Said Aidarusi ni mtoto wa Riadha kielimu na pia kinasaba. Kwa hivyo unapozungumza Al-Habib Saleh unazungumza yani, au unapozungumza wakati wa Al-Habib Saleh unazungumza mabadiliko ya kihistoria katika elimu na ustaarabu wa Afrika Mashariki. Unapozungumza elimu na ustaarabu wa Afrika Mashariki hutomkosa huyu mtu Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl. Na kidogo tu tuwape maalumati kuhusu huyu bwana. Si kwamba yeye asili yake ni Komoro, hakuja Lamu kusomesha. Wengi wanajua alikuja Lamu kusomesha. Yeye alikuja kusoma. Lakini baada ya kusoma pale akapendezewa na mji wa Lamu, akaanza kusomesha. Na kabla yake kulikuwa kuna wanaochuoni wakubwa zaidi yake, lakini yeye alitofautiana nao kitu kimoja. Unajua zamani ilivyokuwa elimu inavyotolewa, watu wanapeana elimu kwa kuangaliana. Yaani wale Waarabu wengi waliokuwa Lamu wakati ule, wale masharifu walikuwa wanaangalia watu na watu wa kuwapa elimu. Wanasema wanakuangalia wewe, kichwa chako ni cha nyoka au ni kichwa cha mbuzi. Maana kichwa cha nyoka wanasema kiemba hakiketi. Unaweza ukamfunga nyoka kichwani ukamfunga kilemba kaketi. Kwa hivyo wanasema wanaangalia wewe kama ni kichwa cha nyoka ufungu kiemba, manake upewe elimu. Ushaona, manake wewe utafundishwa tu namna ya kutawadha, kuswali na tohara na nini, basi uende ukavue samaki huko kwa lima intaha almawdhu. Lakini si mambo ya fiqhi usomesha nikahi na nini na uje uketi mbele ya mabwana unaozesha unasoma khutba. La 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 la. Haya mambo yalikuwa hayapo. Walikuwa wakisema bwana hawa watwana. Kulikuwa kuna fikra hizo ya kwamba wasiokuwa wao, yani watu weusi ambao kwamba wasiokuwa wao ni watwana, yani ni watumwa. Wanasema hawa watwana tukiwafundisha watakuja kutudharau, maana wao watavaa viemba kama sisi. Sasa wakija watakuwa hakuna tofauti baina ya mabwana na watwana. Sasa Al-Habib Saleh akaja akaondosha hii dhana kwamba hakuna katika elimu aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam utwana na ubwana. Watu wote katika elimu nini? Ni sawa sawa. Na mtu akipata elimu awe ni bwana awe ni mtwana, huyo atakuwa ni mheshimiwa tu, hakuna namna. Alipigwa vita, lakini ndio kitu ambacho kwamba kilimpa ushindi. Sasa huyu bwana Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl alikuwa akisomesha watu kisha akituma maduati kwenda katika miji mbalimbali. Basi kuna dai moja katika maduati waliotoka Riyadh akaenda kufanya dawa kule Uganda. Kufanya dawa kwa muda sana, lakini watu wakawa ni wagumu kusilimu. Akarudi akasema, bwana mwenye bwana, watu hawataki kusilimu kule Uganda. Basi alikuwako Al-Habib Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh, ambaye kwamba ni babake Sharif Muhammad Said Al-Bidh, muassis wa Al-Ghana Al-Islamia Mamburui. Akasema hapana, watu sio kwamba hawataki kusilimu, wewe ndio hutaki watu wasilimu. Akasema nitumeni mimi niende. Basi akatumwa akaenda Uganda. Alipofika pale akawaambia wale ikhwa ambao kwamba walikuwa wakishirikiana naye katika dawa, mimi nataka mnifanyie kitu kimoja tu, sitaki mjengee msikiti wala madrasa, nataka mnifungulie duka. Mwenye umekuja kwenye dawa tena unataka na maduka tena? Kaambia nifungulie ni duka tu. Basi akafunguliwa duka. Basi ikawa yeye uslubi wake ni ule ule, ukinunua majani anakupa na sukari, ukinunua hiki anakupa na chumvi. Alafu ukifika wakati wa asubuhi, wakati wa chai, anapika chai kisha anaweka nje pale. Basi vile vitoto vya mtaani nini anaita anakula nao. Ikifika unajua, yani watu walikuwa wanajua kwamba Waarabu na nini, watu wa kujitenga na nini. Sasa akaja akaleta mabadiliko namna hiyo. Ikifika wakati wa lunch anapika chakula kisha anaita watoto wanakula nao. Basi wale wazee kile kitu kikawapa intibah, mbona hii si kitu ya kawaida hii? Kwenda kumfuata, ni kitu gani hiki unafanya? Kaambia hii ni dini yetu bwana, Mtume wetu ametuamrisha tupendane, tufanyiane wema, hivi yani umoja na vitu kama hivyo. Basi wale wazee akamwambia, basi tunakupa watoto wetu wote wafundishe hiyo mila, hiyo ustaarabu huo ambao kwamba waliokuja nao, unaonyesha huu ni ustaarabu mzuri sana. Basi akapewa watoto wa kile kijiji chote wakasilimu. Basi Al-Habib akaendelea na uslubi wake ule ule. Wale wazee ikabidi wakaketi kikao, wakasema bwana, hii inaonyesha hii dini aliyokuja nao huyu mtu ni dini ya kweli, inabidi twende na sisi tukasilimu. Basi kijiji chote kikaenda kikafanya nini? Kikasilimu kule Uganda, Arua. Al-Habib Sharif Saidi akakiita kile kijiji ni Wadu Ridha, Wadu Ridha, jangwa la kuridhia, yani jangwa, kijiji ambacho kwamba kilichouridhia Uislamu basi na kujenga msikiti wala madrasa wala tablighi nyingi, hadia tu peke yake zikabadilisha nini? Hali ya hewa. Basi angalia Thumama, ile ihsani ambayo kwamba waliofanyiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilivyombadilisha na kusilimu na kuwa mtu bora zaidi. Lakini si hivyo tu, huyu bwana alikuwa ni mkubwa wa kabila la Yamama. Aliporudi kule, na kule walikuwa ni wakulima wakubwa, na ilikuwa chakula kingi cha Maka kilikuwa kikitoka kwao. Aliporudi akasema hakuna mzigo wowote, hakuna punje yoyote ya ngano wala ya kitu chochote itakayotoka hapa kwenda wapi? Kwenda kwa Makuraishi, kama wataendelea kumfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake akaanza kuwekea vikwazo vya nini? Vikwazo vya kiuchumi. Manake hizi ni mbinu ambazo kwamba zilikuwa zinatumika toka zamani. Hata sasa hivi utaona mtu ukianza kufanya machachari kwa hawa mabeberu, utasikia tutakuwekea vikwazo vya kiuchumi wama ila dhalika. Basi huu ni usulubi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mifano ilikuwa ni mingi sana. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo, na alikuwa wakati huo ana wafuasi, ana majeshi, ana nini, kwa nini hakuwa anapenda kutumia usulubi wa nguvu sana kuliko usulubi huu wa maridhiano na amani? Utakuta uslubu wa nguvu mara nyingine unaweza ukakupa watu wingi, lakini wakawa si sahihi, kwa sababu wanaweza kuja wakajifanya ni katika wewe, ni katika watu wako, kwa ajili tu ya kuogopa shari zako usiwafanyie ubaya, lakini hawa hawa wakawa ni viboko vya kukuchapa wewe na kukuvunja wewe kutoka katika mizizi, kwa sababu wataona niko na watu wingi, ni watu wangu hawa. Utakuwa ukiwapa siri na zile siri zikawa ndo zinatumika kufanya nini? Kukubomoa. Lakini wakati unapotumia mara nyingi uslubi wa amani na maridhiano kuwapata watu, uslubi huu mara nyingi unaweza kukuchelewesha, yani unaweza ukakufanya ukachelewa kupata watu wengi au kundi kubwa, lakini Ukaja ukapata watu hata kama ni wachache na kwa muda mrefu, lakini wakawa ni watu sahihi. Ndio maana ukiangalia watu ambao kwamba waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikhwani, hawakuwa ni watu wingi sana ukilinganisha na wale watu ambao kwamba walikuwa hawajafanya nini? Hawajamkubali. Wale ambao kwamba walikuwa hawajamkubali ni wingi zaidi kuliko waliomkubali, na alitumia muda mrefu. Lakini wale watu waliopata kwa muda mrefu lakini wakawa ni watu sahihi, ni watu madhubuti. Manake hao watu ukiwapata, fikra zako, misimamo yako, mirengo yako na ajenda zako zote utakuwa ukizisimamia kwa hali na nini? Kwa hali na mali. Kwa hivyo utakuwa ni wepesi hata kuwashinda wale ambao kwamba ni wingi zaidi, ambao kwamba hawana misingi kama ambao kwamba uliokuwa nayo wewe. Angalia mathalan inapokuja suala la hijra. Inapokuja suala la nini? La hijra, mtu unaambia uhame, uache mji wako, uache mali zako, uache mashamba yako, uache kila kitu, uende sehemu ambapo kwamba utakuwa ni mgeni, utakuwa huna chochote, huna lolote. Lakini kwa sababu waliandaliwa katika misingi mikubwa, waliacha kila kitu, wakamchagua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni katika asbabu ambazo kwamba zilimfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kufanya nini? Kuamiliana nao na kuwachuma watu kwa uslubi wa amani na maridhiano. Unajua, mara nyingine haimaanishi kwamba mtu unapomfanyia upole na yeye anakulipa kwa uadui na uovu kwamba wewe kwamba umeshindwa au ni udhaifu. Hapana. Kuna kanuni ambayo kwamba watu wa hikma wanasema usishindane na mapunda. Wanasema la tatasabaqa ma alhamir, usishindane na punda. Liannaka in sabaktahum, kwa sababu ukiwatangulia ukawashinda, kunta alhimara alawwal, utakuwa ni punda wa kwanza. Wa in sabaquka, lakini wakikutangulia wakakushinda, kunta alhimara alkhasir, utakuwa ni punda alopata hasara. Wa kilahuma himar, lakini wote nini? Wote watakuwa ni punda. Namaanisha nini? Wanamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu akili zao na fikra zao na mirengo yao haina tofauti na nini? Na punda. Kwa hivyo wewe usije ukashindana nao kinini? Kipunda punda. Ukiwashinda utakuwa ni punda wa kwanza. Manake huku nyuma utakuwa na mapunda wingi kweli kweli. Tuko vizuri sana. Mfano wake ni wale watu wa Muawiya ambao kwamba alimwambia kwamba nimekujia na watu ambao kwamba la yufarriquna baina naqati wal jamal. Ni watu wingi lakini la yufarriquna baina naqati wal jamal. Lakini kitu ambacho kwamba anasema itakana ukifanya wewe kama mtu mwenye hikma, kwanza ubadilishe ule upunda wao, ubadilishe ule unini? Upunda wao, warudi katika uhalisia wao, kisha ndo uanze mashindano au uanze miamala mingine yoyote. Sisi tunapatana vizuri sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuamiliana nao kinini? Kipunda punda, kwa sababu angeliwashinda angekuwa punda wa kwanza, lakini wangemshinda angekuwa punda alofanya nini? Alopata hasara. Alichokifanya ni kuanza kubadilisha nini? Ule upunda wao, warudi katika hali ya usawa, kisha ndio mambo mengine yafanya nini? Mambo mengine yaendelee. Lakini hii ni mihwari ya kwanza katika mahawir za miamala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wasiokuwa Waislamu. Upande mwingine tukigeuza shilingi upande wa pili, namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na wasiokuwa Waislamu makafiri, lakini wakati wanapopetuka mipaka, wakati wanapofanya nini? Wanapopetuka mipaka. Na tutakuta hii hali ya pili ya kuamiliana nao kwa ugumu na uzito na misimamo mikali, utakuta mara nyingi ilikuwa ni wakati walipowanyima kwa muda mrefu wenzao haki ya kuabudu, na wakati ni haki yao ya kimsingi, lakini walipowanyima watu haki ya kufanya biashara ambayo kwamba ni haki yao ya nini? Ya msingi, lakini walipowanyima watu wengine Kufanya mambo ambayo kwamba walioamini kwa uhuru na amani, ambayo kwamba zilikuwa zote ni haki zao za nini? Haki zao za kimsingi. Lakini kabla ya muamala huo ugumu na misimamo mizito, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwatangulizia nini? Nasaha na kuwaita kuzungumza nao kiamani na nini? Na kimaridhiano. Na hakuna kitu ambacho kwamba kinaonyesha hili kwa wazi kama sulhu yake na makafiri, sulhu ya nini? Sulhu ya Hudaybiyah. Ametoka na jeshi lake na watu wake, wana kila kitu, wanataka kwenda kufanya nini? Wanataka kwenda kufanya ibada ya umra Makka. Wanafika sehemu Makuraishi wanafanya nini? Wanawasimamisha. Baada ya mufawadhat nyingi, majadiliano mingi, lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akakubali kurudi, akakubali kuacha ibada, na alikuwa anaweza kuingia kinini? Kinguvu. Angalia, soma zile bunud, vile vifungu vya mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini? Na Makureishi katika sulhu ya nini? Sulhu ya Hudaybiyah. Mtu akitoka kwako mtu akitoka kwetu akaja kwako, akakimbia kwetu akaja kujiunga na wewe, ufanye nini? Umrudishe. Lakini mtu akitoka kwako akakusaliti akaja kwetu, huyo atafanya nini? Atabaki na anatakuwa na amani. Na vifungu kama hivyo vya ukandamizaji, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akawa anakubali, kwa sababu anajua hizi ni mbio za nini? Ni mbio za sakafuni, hawawezi kukubaliana na nini? Na mkataba hawa, hawana ahadi hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akawakubalia. Ni mkataba ambao kwamba kidhahiri hivi ukiusoma utaona kama unaukandamiza upande mwingine, lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kashaona mbele kwamba hawa watu watashindwa kujilazimisha na kuvichunga vifungu vya nini? Vya mkataba huu. Watakaposhindwa kuuchunga mkataba huu sasa, kwa maana sisi tutakuwa tuna uhuru na tutakuwa hatuna lawama wakati tutakapoingia kwa nini? Kwa nguvu. Baada ya hapo inakuja nini? Inakuja fathu Makkah. Lakini si hivyo tu, kiacha sulhi Hudaybiyah, soma ule waraka wa Madina, Wathiqatul Madina. Huu ni waraka ambao kwamba ikhwani, yani tusomeni sana, hasa sisi duat na katika ulimwengu huu. Waraka Wathiqatul Madina, angalie zile bunud, vifungu vya mkataba ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuandika katika makubaliano yake yeye na Mayahudi wa nini? Na Mayahudi wa Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kunatangulia vitu vya namna kama hii kabla haijaja misimamo na maamuzi makali kama haya ambayo kwamba tutakaeleza katika baadhi ya mifano. Mfano wake ni riwaya pia ambayo kwamba iliyoko katika Sahih al-Bukhari. Inasema hadathani Amr ibn Maimun anna Abdullah ibn Mas'ud hadathahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Mas'ud anahadithia kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yusalli inda albayt, alikuwa akiswali katika al-Kaaba. Alikuwa akiswali katika nini? Katika al-Kaaba. Wa Abu Jahl wa ashabu lahu julusun. Unajua, na Abu Jahl alikuwa ameketi na wafuasi wake pale. Unajua pale katika al-Kaaba ndio kilikuwa kijiwe cha wale mabonyenye wa Kikureishi pale. Wanaenda wanakaa pale, wanapiga stori zao na kupanga mipango yao ya uharibifu. Basi Mtume anaswali, wale mabwana wameketi. Idh qala ba'dhum li ba'd, mara moja katika wale makoresho waliokuwa wameketi pale akasema, ayyukum yaji'u bisala jazuri bani fulani, kaambia nani katika yetu sisi ambaye kwamba atakayetoka akaenda kutuletea tumbo la ngamia wa kabila fulani. Yani kuna kabila ambayo kwamba walikuwa limechinja ngamia. Sasa lile tumbo mara nyingi ile matumbo walikuwa hawali ile, wanachupa. Sasa nani akasema ataenda kulichukua lile? Fayadhahu ala dhahri Muhammadin idha sajada, akaja akaliweka katika mgongo wa Muhammad atakapofanya nini? Atakaposujudu. Fambaatha ashqa alqaumi, akatoka muovu wao zaidi. Fajaa bihi, akaja nalo le fuko la ngamia. Fajaa bihi fanadhara hatta sajada nabii sallallahu alayhi wasallam. Fanadhara, nadhara hapa si ya kutizama, nadhara hapa ni ya kusubiri. Akasubiri mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasujudu. Aliposujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadaahu ala dhahrihi baina katifaihi, Angalia tumbo lile la ngamia, alafu lije liwekwe mgongoni hapa baina ya mabega, utaweza kuinuka we na uzito wake? Wa ana anzur, Ibn Mas'ud anasema nikiwa naangalia, la ughayyiru shay'an, sijaweza kubadilisha chochote kwa sababu mimi ni mnyonge. Lau kana li man'a, akasema nikawa nasema dah, ningekuwa na watu kunihami ningeenda nikamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal Ibn Mas'ud anasema fajalu yadhhakuna wa yuhilu ba'dhum ala ba'd. Angalia washenzi hawa. Sasa alipokuwa lile linamsumbua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaangaliana huku wanacheka mpaka wanaangukiana. Wanacheka mpaka wanafanya nini? Wanaangukiana. Sallu ala alhabib. Lakini ala fikra, kabla hatujaendelea, akili yako isafiri zaidi. Akili yako isafiri zaidi. Haya yote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi na wewe, si ndio? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidun la yarfa'u ra'sahu, akiwa amesujudu hawezi kuinua kichwa chake. Hatta jaatuhu Fatimatu, mpaka akaja Sayyida Fatima alaiha salam. Akaja Fatima alaiha salam, fatarahat an dhahrihi. Fatima, Sayyida Fatima alikuwa ni mtu, ni mwanamke shujaa, jasiri, wa kupigiwa mfano. Mabonyenye wakiwa wameketi pale, alikuja akalisukuma lile tumbo la ngamia, kalitupa. Farafa rasahu, ndipo Mtume akaweza kufanya nini? Kuinua kichwa chake. Na ala fikra, katika hali ya ulimwengu tuliokuwa nayo, tuna haja sana kumsoma Sayyida Fatima, misimamo yake, tabia zake, akhlaqi zake, mwenendo wake na muamala wake na malezi yake. Sallu ala alhabib.
Allahumma salli ala Muhammad.
Thumma qal, kisha akasema, yani ala fikra, kabla siendelea, unajua kuna baadhi ya watu tunaposema Sayyida Fatima alayha salam, Ali alayhi salam, nasema umeona hawa watu wanatuletea fikra ngeni. Siku moja nimsikia mmoja katika mashaka yetu wa kitarika anafanya nini, anaulizwa swali kama hili, akajibu kwamba haya mambo yameletewa na watu wengine na sisi tumebeba beba tu kichwa mchunga pasi na kufanya nini, kutambua haya mambo si yetu haya. Ni shekhe mkubwa toba maarufu, tena anaongea msikitini kwa kujiamini kabisa, maarufu, anafahamika sana. Unajua haya mambo naongeaga namna hii. Basi niwaambie tu, Ahlul Bait wanapotajwa unasema alayhi salam. Sina Ali akitajwa alayhi salam, anapotajwa Fatima alayha salam. Rejea katika Sahih al-Bukhari, rejea katika Sunan Tirmidhi, rejea katika Sunan Ibn Majah, rejea katika Sunan katika Musnad wa Ahmad ibn Hanbal, utakuta kuna riwaya kadha anasema wa an Ali alayhi salam. Bali katika Sahih al-Bukhari manaqib ya Fatima utakuta babu manaqibi Fatimata alayha salam. Rejeleni katika Sahih al-Bukhari. Kama mna ile application ya Jami'ul Kutubi Tisa, kuna application fulani Jami'ul Kutubi Tisa, unaweza ukadownload hata sasa hivi kwenye Play Store. Jami'ul Kutubi Tisa, angalia sehemu ya kusearch ile, andika tu Aliyun alayhi salam, basi atakuletea imekuja katika sehemu ngapi na katika vitabu vingapi katika vitabu vyetu sisi tegemeo vya hadithi. Alafu kisha ukimaliza hapo andika Fatimatu alayha salam, itakuletea imekuja katika hadithi ngapi na katika vitabu vingapi. Unajua tusikimbilie mara nyingi kupinga vitu ambavyo kwamba hatuna nini? Hatuna maarifa navyo. Basi Sayyida Fatima akalitupa ile tumbo la ngamia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinua kichwa, kwa sababu wale watu washamfanyia maudhi mara nyingi sana, angalia dua aloisema. Thumma qala, kisha akasema Allahumma alayka biquraishin thalatha marrat, ewe Mwenyezi Mungu alaani Makureish. Mara ngapi? Mara tatu. Fashaqqa alaihim idh daa alaihim, hilo likawawia uzito sana alipowapiza, kwa sababu walikuwa wanajua dua ikiombwa na Mtume tena ndani ya Alkaaba itakuwa nini? Ni makubuli tu, kwa sababu wanamjua. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, aliwataja majina mmoja mmoja, akasema Allahumma alayka bi Abi Jahlin, ewe Mwenyezi Mungu mlani Abu Jahal, wa alayka bi Utbah ibn Rabi'a, mlani Utba ibn Rabi'a, wa Shayba ibn Rabi'a, mlani Shayba ibn Rabi'a, wal Walid ibn Utba, mlani Walid ibn Utba, wa Umayyah ibn Khalaf, wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akawataja watu saba akiwaapiza mmoja mmoja kwa majina yao. Kisha baada ya hapo akasema Huyu rawi, fawalladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo katika milki yake, laqad raaitu alladhina adda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sar'a fil qalibi qalibi Badr, asema wale watu ambao kwamba Mtume aliwapiza kwa majina yao mmoja mmoja, niliwaona wamekufa katika vita vya Badri, katika lile shimo ambalo kwamba Mtume aliwaweka ndani yake wafu wa vita vya Badri. Asema niliwaona wote wamefanya nini? Wameangamiwa. Lakini haya yote yanakuja baada ya subra, uvumilivu na nini na nasaha nyingi. Mwisho anafanya nini? Anawapiza. Tunapata funzo gani hapa? Tunapata funzo la kwamba hawa mabepari, hawa majeuri ambao kwamba wajifanya wana nguvu, wakati unaposhindwa kabisa hila, huna nguvu za kupambana nao, basi pambana na nini? Pambana nao kwa dua. Ndio manake katika alfiqhu lislami tuna nini? Kuna kunuti inaitwa kunutu nazila, kunuti ambayo kwamba maalum inasoma wakati balaa linaposhukia nini Waislamu. Au hakuna kunutu nazila? Naam mashekhe, hakuna kunutu nazila. Ipo kunutu nazila. Ni nini maana ya kunutu nazila? Manake unawapiza watu ambao kwamba umeshindwa kupambana nao kinguvu, unamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua, ndugu zangu, ni nzito sana, sidharau kabisa mambo ya nini, mambo ya dua. Alimamu Shafi'i radhiallahu anhu anasema, atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima sanaa ad-duau sihamu al-layli la tukhti walakin laha amadun walil amadi inqidau fayumsikuha idha ma shaa rabbi wa yursiluha idha nafadha alqadau. Dua shekhe, unaweza ukamwapiza mtu akamalizikilia mbali. Unajua, katika moja ya vita ambavyo kwamba alivipigana Sayyid Hassan Nasrullah, kuna baadhi ya vita alishinda kwa nini? Kwa dua peke yake. Alienda kwa nani? Kwa moja katika urafa wa Irani ambao kwamba alikuwa akiitwa Sheikh Bahjati. Huyu ilikuwa ni katika urafa wakubwa sana. Bahjati alienda akampa vitu adhkari, akampa adhkari fulani, akamwambia nenda hizi ukazifanye hizi adhkari, kisha chukua mchanga nenda baharini pale ambapo kwamba manuari za Waisraeli zilikuwa zimefanya nini? Zimetua tayari. Soma hizi adhkari kwa muda kadhaa, kisha nenda kachupe ule mchanga. Shekhe baada ya kuchupa ile baharini pale, manuari zote kubwa kubwa zilifanya nini? Zilipotea na wala hazijawahi kufanya nini? Kuonekana tena. Basi ndani ya masaa kadhaa tu Sayyid Hassan tayari alitangaza nini? Alitangaza ushindi. Kwa hivyo dua pia inakuwa ni silaha kali sana katika vita, na hasa ukiangalia mfano vita ambavyo kwamba vinapiganwa sasa hivi na waungwana wote duniani, ukiangalia ni hasani, yani kuna uwiano wa nguvu baina yao na wale ambao kwamba wanaopambana nao? Hakuna. Yani ukiangalia kabisa kwa jicho la ndani utaona hapana, kuna nguvu nyingine ya nini? Ya ziada, kuna pawa nyingine ziada ambayo kwamba wanafanya nini? Wanayo hawa, wengine hawana, kwa sababu hakuna uwiano kabisa kwa upande wa nini? Wa kinguvu za kidhahiri. Kwa hivyo dua na kutadhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni silaha ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe aliitumia. Tukiwa tunakaribia kumalizia muhadhara wetu, tutaangazia namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatetea wanyonge kinguvu. Sasa ni namna nyingine pia ya uslubi wa muamala wake, aliamiliana nao kinguvu kwa dua, nguvu za kimaombi, lakini nguvu za kimkono. Tukiangazia katika vita vinavyofahamika kama vita vya Banu Qainuqa. Vita vya Banu Qainuqa ni vita ambavyo kwamba vilitokea baada ya vita vya nini? Baada ya vita vya Badr. Tunapozungumza Qainuqa ni kabila la Mayahudi ambao kwamba alikuwa maarufu pale Madina, ambalo kwamba lenyewe lilikuwa tofauti kidogo na wale Waarabu wa Madina. Lenyewe hawakuwa wanajishughulisha na ukulima kama Waarabu wale kulima, wanalima ni ngano, tende na vitu kama hivyo. Wenyewe mara nyingi walikuwa wamejikita sana kwenye soko la dhahabu, na pale Madina kulikuwa kuna soko kubwa la dhahabu ambao kwamba walikuwa likiitwa Suqu Bani Qainuqa. Kwa maana uchumi ule wa pale Madina watu walikuwa wamefanya nini?
Wameushika zile sonara nyingi na kila kitu walikuwa wamekishika wenyewe Banu Qainuqa. Basi hawa watu baada ya vita vya Badri na ushindi ambao kwamba aliufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Badri, waliingiwa na uchuki kali sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi wakawa wanamfanyia maudhi mbalimbali, maudhi ya kikusudi, yani makusudi ili kumchokoza tu. Mtume akawaita akamwambia, bwana, nyinyi mnachokoza vitu ambavyo kwamba hamtoviweza, hamtoweza mwisho wake. Akamwambia, bwana wewe Muhammad, bwana usitutishie bwana. Wewe unajidai ati kwa kuwashinda wale mabedui wa Maka, wale Makureishi ambao kwamba wapumbavu hawajui vita. Chokoza moto na sisi alafu uone namna ambao kwamba tutakufunza adabu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana msifanye mambo hayo. Mwisho akaja akawaita kikao cha suluhu na amani, akaongea nao, lakini wale mabwana hawakusikia, wakazidisha kabisa. Basi siku moja mwanamke mmoja wa Kiislamu alikuwa ameenda katika soko lao lile la Qainuqa la pale Madina la dhahabu, alikuwa ameenda na bidhaa zake akaziuza. Basi akiwa ameketi pale anasubiri kuuza bidhaa zake, mmoja katika mafidhuli wa Kiyahudi akamwambia, mfunue uso wako tukuone, jifunue tukuone. Yule mwanamke akajizuia, akawa hataki. Wakamlazimisha sana, akawa hataki. Basi wakamfanyia hila. Mmoja alipokuwa ameketi hivi akaja kwa hila na akashika pembe yake nguo ya chini afu akaifunga juu, ili wakati akiinuka ile nguo afanye nini? Apande nayo afunuke, yani wamuone kila kitu. Basi wakafanya vile. Walipofanya, kuna mmoja katika Waislamu alikuwa pale akaliona lile jambo, akaudhika sana, akaenda ghafla, akaenda akamshambulia yule Myahudi ambao kwamba alikuwa amefanya lile jambo, akamuua. Baada ya kumuua, Mayahudi nao wakafanya nini? Wakamshambulia yule bwana aliyomtetea yule mwanamke wa Kiislamu, wakamuua. Baada ya hapo ukatokea vurugu sana, lakini kadhia ile ikamfikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasema sasa hawa Mayahudi wamefanya nini? Wamepichuka mpaka lazima tutapambana nao kinini? Tutapambana nao kinguvu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaandaa jeshi kubwa kwenda kuvamia kabila la nini? La Kainuqa, ambao kwamba walikuwa ni matajiri kweli kweli. Unajua soko la dhahabu lilivyo. Walikuwa ni matajiri, walikuwa wana mangome makubwa kweli kweli walikuwa wamejenga pale. Walienda kama Ibn Hisham anavyoeleza katika sira yake, wakaenda wakazingira zile ngome za Banu Qainuqa siku 15, bado fathi haijafanya haijapatikana. Lakini angalia kilichofanyika ni kwamba Mtume alipotoka kuwaendea, alipofika tu pale na jeshi lake, wote hofu iliwaingia katika nafsi zao, wakaingia katika ngome zao, wakafanya nini? Wakajifungia. Si unajua ile hadithi leo katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna nabii yote aliopewa. Katika mambo hayo matano Mtume alihesabu akasema, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimepewa nusra ya hofu mwendo wa mwezi mmoja. Wanazuoni wa hadithi wanafasiri hadithi wanasema nini maana yake? Maana yake Mtume alikuwa akiwaendea madui wake kabla ya kuwafikia kwa mwendo ambao kwamba kutembea mwezi, wale hofu inawajaa katika nini? Katika nafsi zao. Unajua unapopambana na mtu, unapoweka hofu tu tayari kashakumaliza huyo kimaanawia. Basi walipofika hofu ikaingia ndani ya nafsi zao, wakajifungia ndani ya ngome zao. Basi baada ya siku 15 wakaona hatuna namna, lazima tufanye nini? Tukubaliane na makubaliano ya nani? Ya Muhammad. Wakasema, bwana, tuamrishe utakalo, sisi hatutaki vita bwana, amani. Unajua katika watu ambao kwamba wanaogopa sana vita ni Mayahudi. Wanaogopa sana kufa, wanapenda sana uhai kama Qur'ani inavyoeleza. Basi akawaambia, nyinyi hukumu yenu ni kwamba lazima mtoke hapa ndani ya nini? Ya Madina, na lazima mtoke nyinyi nyote na nyumba zenu zote zivunjwe vunjwe. Wakamwambia basi hakuna namna. Wakafanya nini? Wakatoka, wakahama, majumba yale yakavunjwa kwa wivu. Wakawa wanaona tawachia vipi haya majumba, hawa watafaidi. Kaona kwamba wanataka majumba yao. Basi walipokuwa wakivunja yale majumba, Waislamu nao wanafanya nini? Wanawasaidia nao kuyavunja. Wakikata mitende yao kwa chuki na wivu, Waislamu nao wanawasaidia kufanya nini? Kukata mitende, kuonyesha kwamba sisi hatuna tamaa na nini? Na mali zenu. Mahalu shahidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaandaa jeshi zima kwenda kupambana na Mayahudi ambao kwamba waliovunja heshima ya nani? Heshima ya mwanamke.
Angalia Uislamu unavyochukulia uzito heshima ya nani? Heshima ya mwanamke. Vita vizima hakuna namna. Mbingu ipasuke, ardhi, mbingu ivunjike, ardhi ipasuke, lakini lazima mwanamke atafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lazima atatetewa. Kwa hivyo hapa tunapata nukta kadhaa za kimsingi. Cha kwanza ni wajibu wa kumtetea mnyonge na kulinda heshima yake. Lazima mnyonge atetewe, lakini lazima heshima yake ifanye nini? Ichungwe. Thanian, lazima kumtetea nani? Mtu ambaye kwamba ni madhulumi, aliyodhulumiwa. Na lazima utetee haki ya msingi ya mtu ambaye kwamba alofanya nini? Alodhulumiwa. Mtu unaweza ukasema siwezi mimi kumtetea huyu madhulumi kwa sababu sina pawa ya kufanya nini? Ya kumtetea. Tumeona hapa asalibi za kumtetea mnyonge. Una nguvu za kumtetea kinguvu kama ambavyo kwamba wanafanya waungwana duniani. Tukiwaangalia waungwana wa Yemen, waungwana wa Lubnan, waungwana wa Iran, waungwana wa Gaza na waungwana wengine, wale wanawatetea wanyonge kwa nini? Kwa nguvu. Huna uwezo wa kuwatetea wanyonge kwa nini? Kwa nguvu. Basi watetee angaa kwa nini? Angaa kwa dua, kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alivyofanya hapa. Lakini huwezi dua, yani dua umefanya, unaweza kufanya tena kitu kingine gani? Unaweza kumtetea pia mnyonge kufanya nini? Kwa kumsemea. Kwa kufanya nini? Kwa kumsemea. Kama kuna membari ambayo kwamba unasemea, basi msemee mnyonge. Hii pia ni katika sampuli za jihadi. Unajua hata masahaba sio kwamba wote walikuwa wanaweza kupigana jihadi. Unajua kuna masahaba ambao kwamba walikuwa ni makhawafi, hata kuchinja mbuzi walikuwa hawawezi. Waoga kweli kweli, hata kuku walikuwa hawawezi kuchinja. Katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni waoga kweli kweli ni Hassan bin Thabit radhiallahu anhu, shairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Taban vitabu vya tarikhi vinaeleza hivyo. Hassan bin Thabit alikuwa ni muoga kweli kweli, alikuwa haendi vitani, lakini yeye alikuwa akipigana jihadi ya kipekee. Jihadi gani? Alikuwa akimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale mujahidina. Kwa nini? Kwa ulimi wake. Alikuwa amepewa kipawa kikubwa, kipaji kikubwa cha ushairi. Kwa hivyo alikuwa akimtetea Mtume kupitia ushairi wake, akimsifu Mtume kupitia ushairi wake, akiwatukana Makureishi kupitia ushairi wake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia watukane hawa, uhjuhum, watukane hawa Makureishi, fa inna ruha alqudusi ma'aka yuayiduka. Ruhul Qudus, Jibril yuko na wewe, anakutia nini? Anakutia power. Angalia katika vita, maanake yani kuna asalibi nyingi, kama wenyewe wanavyotuambia kwamba vita ni nini? Vita ni hadaa, si ndio? Katika namna ya kumvunja pia adui ni kumvunja kimaanawia. Kwa hivyo unaweza pia kupigana vita kama alivyokuwa akipigana Hassan bin Thabit. Unajua kwenye sira wanaeleza kisa kingine cha ajabu kabisa. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameenda vitani, basi Hassan bin Thabit akawa yeye kama kawaida yake haingii vitani, anaketi tu kwenye mahema kule ambao kwamba wako wanawake, anaambiwa walinde wanawake, basi wewe huwezi kupigana, basi keti hapa kuwalinda wanawake. Basi ameketi pale, kuna kafiri moja likawa huko limejeruhiwa. Sasa likaja likajikokota kokota mpaka likafikia katika mahema ya wanawake, linakuja kujificha. Basi Ummul Muminina Safia radhiallahu anha alipoliona ile kafiri akasema, Hassan bwana, mshambulie, pambana na huyu bwana, atatudhuru huyu. Hassan bin Thabit akasema, bwana, mimi sijakaa hapa bwana, sijaambiwa niue bwana, mimi nimekaa hapa niwalinde bwana, nimeambiwa niwalinde tu, kwa hivyo sijaambiwa mimi nimuue mtu. Hassan huyu kashajeruhiwa, malizia utatojeruhiwa. Akamwambia hapana bwana, mimi mtume amenipa kazi ya kuwalinda tu hapa, sio kazi ya kuua watu. Basi Saida Safia akachukua gongo akampiga kichwani akamaliza. Kwa hivyo hata kama ukiwa ni khawafu unaweza kupigana jihadi ya nini? Ya kimaneno. Kwa hivyo sisi pia pamoja na kuwa ni wanyonge, lakini tunaweza kutetea wanyonge wa Palestina ambao kwamba wanadhulumiwa amama mar'a, mbele ya macho na masikivu ya nini? Ya walimwengu, kupitia dua, lakini kupitia nini? Kusema, kuwasemea, kuwatetea. Lakini pia tunaweza kupeleka hata misaada, kwa sababu tunaona klipu mbalimbali za Wapalestina wakiwa wanazishukuru baadhi ya jumuiya za nini? Za Tanzania ambazo kwamba zimepeleka misaada wapi? Gaza, Palestina. Ziko namna za kufanya nini? Kupeleka msaada angaa kidogo.
Pia wewe utakuwa utaingia katika daftari la kuwatetea nini? Kuwatetea wanyonge. Ndugu zangu, nafikiri muda wangu umeniishia, lakini nafikiri itakuwa kidogo tumeelewa sampuli na asalib za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizokuwa akizitumia kuamiliana na watu ambao kwamba wasiokuwa nini Waislamu. Katika hali ya amani aliamiliana nao vipi, katika hali ya vita aliamiliana nao vipi, na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa hulul, alitupa ufumbuo na ufunguzi wa matukio ambayo kwamba tunaishi nayo katika ulimwengu wa sasa.